Nikaendelea kuomba Mungu. Ilipofika muda wa kufanya mtihani, nikamuuliza, kwa hiyo wewe unatarajia kuwa wangapi? Akasema, mama, nikikosa sana, nikikosa moja, mama, nitakuwa wa pili. Kama sio wa pili, wa tatu. Na kama sitakuwa kwenye hizo namba tatu, mama, aisee, inabidi mimi nimuulize Mungu vizuri. Ananiambia mtoto, alipofika wakati wa kufanya mitihani, alitokea watatu katika wanafunzi 29.
Amina.
Nisaidie kumpa Yesu makofi. Imani. Jenga imani. Imani inaleta vitu ambavyo wewe kwa akili zako naona haiwezekani, lakini kwa imani inawezekana. Leo sitawachosha, nataka twende tukaombe. Vipo vitu ambavyo umekuwa ukiamini kwavyo lakini havijatokea. Imani imeyumba, imani imeteteleka, lakini leo uhuishwe upya ili hivyo vitu vitokee, mabadiliko yaonekane. Usibaki kuwa ni mtu wa kuamini amini tu, mabadiliko hayapo. Unafanya kazi na kufa, ukianzisha hii na kufa. Nimesikiliza redio asubuhi, baba akawa anahubiri, kasema zipo kanuni za kufanikiwa. Kwa ili ufanikiwe lazima ufate kanuni, ufate taratibu. Ukienda kwa waganga wanakupa masharti, fanya hivi, fanya hivi, unajitahidi kufanya. Ikiwa watu wa dunia wanafanya hivyo, je, kwa Mungu si ni zaidi? Kwa lazima na kwa Mungu tufate kanuni, ndio tupate kubarikiwa, ndio tupate kufanikiwa. Kuna kanuni moja ambayo ameisema naipenda kweli, na hiyo imekuwa kikwazo kwetu, cha kutoa sadaka kimekuwa kikwazo. Anashindwa kutoa kwa ajili ya Mungu, ili Mungu ambariki, ili Mungu amsaidie. Wana wa Israeli walipoona vita wanapigwa kila wakati, kila wakati, wakaamua kumsogelea Mungu kwa kufunga, kwa kulia na kwa kutoa sadaka. Kwa lazima ili uwe na imani, upate imani ya mabadiliko, lazima kama nilivyosema kwamba vigezo na masharti kufanya nini? Kuzingatiwa. Kila kitu kina kanuni zake. Yaani huwezi kusema unaenda stendi ya CDT halafu wewe uzunguke huko, uzunguke Shinyanga, au unaenda CDT sasa, uzunguke Shinyanga, ukitoka Shinyanga urudi uende Tabora wakati unaenda CDT. Ili uweze kwenda CDT, kama uko Mbulu unachukua bajaji inayopita Phantom hapo Nyasubi, kitoka Nyasubi ndio unapata kuingia CDT, si ndio? Kwa lazima vigezo na masharti kuzingatiwa, ndipo utapata imani yenye mabadiliko. Mtu mmoja nisomee Marko 11:22 hadi 24, lakini tutamalizia na Mambo ya Nyakati 20:20. Marko 11:24, 22 hadi 24.
Marko 11:22, neno la Bwana anasema, Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka, ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Amen.
Amen.
Asione shaka atakayeamini. Yesu akamwambia, mwaminini Mungu. Hebu soma 20:20 sasa nayo Mambo ya Nyakati wa Pili.
Mambo ya Nyakati wa Pili 20
20:20. Ndio mstari wetu wa mwisho.
Neno la Bwana linasema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika, waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Haleluya. Mwaminini Mungu. Sikilizeni enyi watu wa Betheli mahali hapa. Sikilizeni enyi watu mnaokaa mahali hapa, mnaomwabudu Mungu katika madhabahu hii. Mwaminini Mungu, Ndivyo mtakavyofanikiwa. Simama kwa mguu wako.
Amen.
Mwamini Mungu. Waaminini watumishi wake. Yale wanayowafundisha ndivyo mtakavyothibitika.
Amen.
Tamani kuona imani uliyo nayo inaleta mabadiliko.
Amen.
Tamani kuona vile ulivyoamini vinatokea.
Amen.
Kwa imani yako huko vilikoshikiliwa vinaachiliwa. Kwa imani. Mafanikio yako kule yalikoshikiliwa, kwa imani yanaachiliwa kule. Unayapokea na kuja kwako. Uzima wako kule ulikoshikiliwa, kwa imani uzima wako unarejeshwa kwa jina la Yesu. Biashara yako unayoifanya haiendi, unabadilisha hii haiendi, kwa imani biashara yako inaenda kurejeshwa kwa jina la Yesu. Taimba wimbo wa kuabudu.